Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Juni 30 mwaka 2023. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mtakasaji. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 na ile aya ya 13. Neno la Mungu linasema, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Kama sabato ilivyokuwa ishara iliyowatofautisha Waisraeli walipotoka Misri kuingia Kanaani ya duniani, ndivyo ilivyo ishara ambayo sasa inawatofautisha watu wa Mungu wanapotoka katika ulimwengu kuingia kwenye pumziko la mbinguni. Sabato ni ishara ya uhusiano uliopo kati ya Mungu na watu wake, ishara kwamba wanaheshimu sheria yake. Inatofautisha kati ya raia wake waaminifu na wavunja sheria. Kutoka katika nguzo ya wingu, Kristo alitangaza kuhusu Sabato. Hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Kutoka sura ile ya 31 na ile aya ya 13. Sabato iliyotolewa kwa ulimwengu kama ishara ya Mungu kama muumbaji, pia ni ishara ya yeye kama mtakasaji. Uweza ule ulioumba vitu vyote ndio uweza ambao huumba upya roho kwa mfano wake mwenyewe. Kwa wale wanaoitunza kuwa takatifu, siku ya Sabato ni ishara ya utakaso. Utakaso wa kweli ni kuwa na amani na Mungu, umoja na yeye katika tabia. Unapokelewa kupitia katika utii kwa kanuni zile ambazo ni nakala ya tabia yake, na Sabato ni ishara ya utii. Yeye ambaye kutoka moyoni anaitii amri ya nne, anaitii sheria yote, anatakaswa kupitia katika utii. Kwetu sisi, kama ilivyokuwa kwa Israeli, Sabato imetolea kuwa agano la milele. Kwa wale wanaoiheshimu siku yake takatifu, Sabato ni ishara kwamba Mungu anawatambua kama watu wake wateule. Ni ahadi kwamba atawatimizia agano lake. Kila roho anayekubali ishara ya serikali ya Mungu anajiweka chini ya agano la milele la kiungu. Anajifunga mwenyewe kwa mnyororo wa dhahabu wa utii, ambao kila kiungo chake ni ahadi. Amri ya nne peke yake kati ya zote 10 ina muhuri wa mtoa sheria mkuu, muumbaji wa mbingu na dunia. Wale wanaoitii amri hii hujitwalia jina lake, na baraka zote zinazomaanishwa nalo ni zao. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ikiwa utakaso ni mchakato wa kufanywa kuwa mtakatifu, Yesu anaitumiaje Sabato kunitakasa? Je, utunzaji wangu wa Sabato unanifanya kuwa mtakatifu zaidi? Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao tumekuwa pamoja tangu tulipoanza kufuatilia masomo haya hadi leo tunapokuwa tunafikia tamati ya kitabu hiki kinachosema Yesu jina lipitalo majina yote, sehemu ya kwanza. Karibu katika sehemu ya pili ya kitabu hiki, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.